Na tayari mawakala wa wagombea wameyapitisha na sasa hivi yako rasmi kwa ajili ya kutangazwa. Sasa kwa ruhusa yako nimkaribishe makamu mwenyekiti kwa ajili ya kutangaza majimbo yanayofuata na mwingine ataendelea. Mheshimiwa mwenyekiti, karibu sana.
1,968 sawa na asilimia 14.74. Ndugu Juma Ali Khatibu Ada Tadea amepata kura 15 sawa na asilimia 0.11. Ndugu Amer Hassan Amer Makini amepata kura 22 sawa na asilimia 0.16. Ndugu Hamad Rashid Mohamed ADC amepata kura 17 sawa na asilimia 0.13 na ndugu Hamad Mohamed Ibrahim UPDP amepata kura 14 sawa na asilimia 0.10. Jimbo la Mwanakwerekwe, idadi ya wapiga kura ni 20,145. Jumla ya kura halali zilizopigwa ni 19,057. Kura zilizoharibika ni 168. Jumla ya kura zote ni 19,225. Jumla ya kura zilizopigwa kwa kila mgombea zilikuwa kama ifuatavyo. Ndugu Hussein Ali Mwinyi CCM amepata kura 11,231 sawa na asilimia 59.20. Ndugu Mfaume Hamis Hassan NLD amepata kura 54 sawa na asilimia 0.28. Ndugu Said Sudi Saidi AFP amepata kura 65 sawa na asilimia 0.34. Ndugu Hussein Juma Salim TLP amepata kura 50 sawa na asilimia 0.26. Ndugu Hamis Faki Mgao NRA amepata kura 47 sawa na asilimia 0.25. Ndugu Laila Rajabu Hamis NCCR Mageuzi amepata kura 56 sawa na asilimia 0.29. Ndugu Othman Masoud Othman ACT Wazalendo amepata kura 7253 sawa na asilimia 38.06. Ndugu Juma Al Khatibu Ada Tadea amepata kura 59 sawa na asilimia 0.31. Ndugu Amer Hassan Amer Makini amepata kura 69 sawa na asilimia 0.36. Ndugu Hamad Rashid Mohamed ADC amepata kura 57 sawa na asilimia 0.30 na ndugu Hamad Mohamed Ibrahim UPDP amepata kura 66 sawa na asilimia 0.35. Jimbo la Dimani, idadi ya wapiga kura ni 20,189. Jumla ya kura halali zilizopigwa ni 17,201. Kura zilizoharibika ni 315 na jumla ya kura zote ni 17,516. Jumla ya kura zilizopigwa kwa kila mgombea zilikuwa kama ifuatavyo. Ndugu Hussein Ali Mwinyi CCM amepata kura 14,658 sawa na asilimia 85.22. Ndugu Mfaume Hamisi Hassan NLD amepata kura 18 sawa na asilimia 0.10. Ndugu Said Sud Said AFP amepata kura 17 sawa na asilimia 0.10. Ndugu Hussein Juma Salim TLP amepata kura 41 sawa na asilimia 0.24. Ndugu Hamis Faki Mgau NRA amepata kura 6 sawa na asilimia 0.03. Ndugu Laila Rajabu Hamis NCCR Mageuzi amepata kura 11 sawa na asilimia 0.06. Ndugu Othman Masoud Othman ACT Wazalendo amepata kura 2385 sawa na asilimia 13.87. Ndugu Juma Ali Khatibu Ada Tadea amepata kura 17 sawa na asilimia 0.10. Ndugu Amer Hassan Amer Makini amepata kura 23 sawa na asilimia 0.13. Ndugu Hamad Rashid Mohamed ADC amepata kura 1 sawa na asilimia 0.01 na ndugu Hamad Mohamed Ibrahim UPDP amepata kura 24 sawa na asilimia 0.14. Mpaka sasa tumeshatangaza majimbo yote 50 ya Unguja na Pemba. Kwa hiyo kitakachofuata ni hafla ya utangazaji wa matokeo ya mshindi wa kiti cha urais wa Zanzibar kwa uchaguzi mkuu wa Zanzibar uliofanyika tarehe 29 Oktoba 2025. Mpaka sasa tumeshatangaza majimbo yote 50 ya Unguja na Pemba. Kwa hiyo kitakachofuata ni hafla ya utangazaji wa matokeo ya mshindi wa kiti cha urais wa Zanzibar kwa uchaguzi mkuu wa Zanzibar uliofanyika tarehe 29 Oktoba 2025. Ndugu wananchi, kama mnavyofahamu, tarehe 29 Oktoba 2025 wananchi wa Zanzibar walipiga kura katika uchaguzi mkuu wa Zanzibar wa kumchagua rais wa Zanzibar, wajumbe wa baraza la wawakilishi na madiwani. Napenda kutumia fursa hii kuwashukuru wananchi wote wa Zanzibar kwa ushiriki wao mzuri Wa kupiga kura katika hali ya amani na utulivu. Pia anatoa shukrani za kipekee kwa vyama vya siasa na wagombea wao kwa ushiriki wao mzuri katika uchaguzi mkuu wa Zanzibar wa mwaka huu. Vile vile napenda kutoa shukrani za dhati kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuziwezesha shughuli za uchaguzi mkuu wa Zanzibar kufanikiwa. Mwisho lakini si kwa umuhimu, nawapongeza wadau wote wa uchaguzi kwa kufanikisha uchaguzi huu kwa nafasi zao. Ndugu wananchi, madhumuni ya hafla hii ni kutangaza matokeo ya urais wa Zanzibar. Baada ya kupokea matokeo hayo kutoka katika vituo vya majumuisho ya wilaya, Tume kabla ya kuyatangaza matokeo hayo iliyahakiki kama inavyoelekezwa na kifungu cha 96 cha sheria ya uchaguzi. Tume ya Uchaguzi imeviruhusu vyama vyote vilivyogombea kuwasilisha wakala wao katika Kituo cha Taifa cha Majumuisho kilichopo katika ukumbi wa Jaji Mkuu Mstaafu Hamid Mahmud, na mawakala hao wameshiriki kikamilifu katika zoezi hilo. Ndugu wananchi, kwa upande wa matokeo ya uchaguzi kwa wagombea uwakilishi katika majimbo ya uchaguzi na udiwani katika wadi za uchaguzi kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi wa mwaka 2018 kifungu cha 93 yametangazwa na wasimamizi wa uchaguzi kwa wilaya zote za Zanzibar. Tume kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi ya mwaka 2018 kifungu cha 96(2) ndio yenye jukumu na mamlaka ya kutangaza matokeo ya mgombea wa kiti cha rais wa Zanzibar, kazi ambayo tayari imekamilika. Ndugu wananchi, katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 wagombea 11 ndio walioteuliwa kugombea kiti cha rais wa Zanzibar kuviwakilisha vyama vyao kama ifuatavyo. Mgombea wa kwanza ni Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kutoka chama cha CCM. Mgombea wa pili Mheshimiwa Mfaume Hamisi Hassan kutoka chama cha NLD. Mgombea wa tatu ni Mheshimiwa Said Soud Said kutoka chama cha AFP. Mgombea wa nne ni Mheshimiwa Hussein Juma Salim kutoka chama cha TLP. Mgombea wa tano Mheshimiwa Hamis Faki Mgau kutoka chama cha NRA. Mgombea wa sita ni Mheshimiwa Laila Rajab Hamis kutoka NCCR Mageuzi, na alikuwa ndo mwanamama pekee katika kugombea urais. Mheshimiwa Othman Masoud Othman kutoka chama cha ACT Wazalendo. Mgombea wa nane alikuwa Mheshimiwa Juma Ali Khatib kutoka chama cha Ada Tadea. Mgombea wa tisa Mheshimiwa Amer Hassan Amer kutoka chama cha Makini. Mgombea wa 10 ni Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed kutoka chama cha ADC, na mgombea wa 11 ni Mheshimiwa Hamad Mohamed Ibrahim kutoka chama cha UPDP. Matokeo ya uchaguzi wa rais uliofanyika tarehe 29 Oktoba 2025 ni kama ifuatavyo. Wapiga kura walioandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura walikuwa ni 717,557. Wapiga kura waliopiga kura ya rais walikuwa ni 609,096, sawa na asilimia 84.88. Kura zilizoharibika ni 8,863, sawa na asilimia 1.46. Na kura halali alizopata kila mgombea zilikuwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Hussein Juma Salim alipata kura 1065 ambayo ni sawa na asilimia 0.18. Mheshimiwa Hamis Faki Mgau alipata kura 1161 sawa na asilimia 0.19. Mheshimiwa Said Soud Said alipata kura 1238 sawa na asilimia 0.21. Mheshimiwa Hamad Mohamed Ibrahim alipata kura 1299 sawa na asilimia 0.22. Mheshimiwa Mfaume Hamis Hassan alipata kura 1301 sawa na asilimia 0.22. Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed alipata kura 1345 sawa na asilimia 0.22. Mheshimiwa Amer Hassan Amer alipata kura 1435 sawa na asilimia 0.24. Mheshimiwa Juma Ali Khatib alipata kura 1455 sawa na asilimia 0.24. Mheshimiwa Laila Rajab Hamis alipata kura 1643 sawa na asilimia 0.27. Mheshimiwa Othman Masoud Othman alipata kura 139,399 na asilimia 23.22. Na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi alipata kura 48,892 sawa na asilimia 74.8. Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar imeyathibitisha matokeo yote. Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar imethibitisha matokeo yote ya wagombea na imeridhika nayo. Hivyo, kwa kufuata masharti ya kifungu cha 96 kifungu kidogo cha pili na cha tatu cha Sheria ya Uchaguzi ya Zanzibar ya mwaka 2018 na kwa kuzingatia mfumo wa uchaguzi unaotumika katika kumpata mshindi wa kiti cha rais wa Zanzibar, natamka na kumtangaza rasmi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwamba amechaguliwa kihalali na wananchi wa Zanzibar kuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti. Na kwa kuzingatia mfumo wa uchaguzi unaotumika katika kumpata mshindi wa kiti cha urais wa Zanzibar, natamka na kutangaza rasmi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwamba amechaguliwa kihalali na wananchi wa Zanzibar kuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Uchaguzi baada ya kupata kura 448,892 ambazo sawa na asilimia 74.8 ya kura halali zilizopigwa. Napaswa kumpatia cheti Mheshimiwa mgombea ambaye ameshinda nafasi hiyo. Zoezi litamalizika.